Lakini dua mara zote inaepusha mabaya. Kitendo ambacho kiko hapa kimefanyika na ndugu zangu chini ya mama yangu Mama Riziki kinaepusha mabaya kwa taifa letu. Lakini kitendo hiki kinadhihirisha dunia kwamba Tanzania ni wamoja. Hakuna hata mmoja aliyekuja hapa akasema dada Riziki wewe ni kabila gani, unatokea wapi? Shehe Mwita ni dhehebu gani, kabila gani na unatokea wapi? Mohamed unatokea wapi? Askofu unatokea wapi? Sijui nani unatokea wapi? Wote tumekutana hapa kwa jambo moja tu la kuomba dua kwa taifa letu na viongozi wetu. Naomba mjipigie makofi mengi sana. Lakini dua inaimarisha imani na unyenyekevu mbele za Mungu, kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye anayeamua na kupanga, ndipo dua. Lakini wewe mwenzangu na mimi unakaa na simu unatengeneza, hapo unamkaribisha shetani. Unamkaribisha shetani. Kitendo kilichofanya hapa ni kujenga imani na unyenyekevu mbele za Mungu na kutambua Mungu ndiye anayepanga, na sisi mbele ya Mwenyezi Mungu tunajinyenyekeza mbele yake, ikiwa watu wenye ulemavu, kumuomba Mwenyezi Mungu aijalie amani ya nchi yetu ya Tanzania na viongozi wake. Jipigeni makofi mengi sana. Lakini dua ni kiini cha ibada. Tumeona hapa viongozi wetu wa dini wamesimama, wamejenga ibada, ambayo ibada hii inapeleka maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru sana viongozi wa dini ambao mmeitikia wito wa kuja kushiriki na kunyenyekeza mbele za Mwenyezi Mungu na kufanya ibada ya kuonyesha sisi si wakamilifu, mkamilifu ni wewe Mwenyezi Mungu, ambaye tunachokiomba ndipo unatujazia. Tunashukuru sana. Lakini dua hii ambayo mmeifanya ni upatanisho. Upatanisho kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu, upatanisho kati ya mwanadamu na mwanadamu. Ndio maana hapa unapozungumzia upatanisho unazungumzia amani. Mahala ambapo mtu anahubiri upatanisho, anahubiri nini? Amani. Ambao mtu anahubiri chuki, hazungumzii upatanisho. Katika familia kama hakuna upatanisho, kaka na dada wanagombana. Katika ndoa kama hakuna upatanisho, mke na mume wanafanyaje? Wanagombana. Msikitini kama hakuna upatanisho kati ya imamu, shehe, waumini, pale unazungumzia nini? Kanisani unapozungumzia mahala ambapo kuna mtafaruku kati ya askofu, wachungaji au mapadri, unazungumzia nini? Hakuna upatanisho hapo. Dua inaleta upatanisho. Na washukuruni sana kwa niaba ya serikali. Na mnayafanya haya kwa sababu mnatambua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, katika kipindi chake chote toka amepata nafasi hai ya madaraka ya urais, ameendelea kuwatumikia Watanzania. Shughuli na miradi yote ameendelea kutekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini leo hii hata ile mikopo kwa watu wenye ulemavu inatolewa. Na nikuombe mama yangu, baada ya uchaguzi tutakaa pamoja ili tuone namna gani tunawasaidia watu wenye ulemavu kupata mikopo kwenye halmashauri zetu. Leo hii zaidi ya bajaji 600 za watu wenye ulemavu ziko hapa mjini, watu wanatafuta riziki yao kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia amesema kila tunapojenga soko, tunapoweka miundombinu ya kibiashara, tuhakikishe watu wenye ulemavu wanapata nafasi. Tukienda lile soko ambalo limejengwa pale Kariakoo la zaidi ya shilingi bilioni 30 ambao Mheshimiwa Rais ametoa fedha, kaangalieni ndugu zangu wa watu wenye ulemavu wana nafasi zao, na hata kupanda kule juu gorofa ya 4. Ulishawahi kumuona mtu mwenye ulemavu anapanda gorofa ya 4 kwa baisikeli? Lile jengo atapanda. Mpaka hapa tulipo, niwahakikishieni kwa niaba ya serikali na ninyi Zaidi ya asilimia 90 mkiwa wafanyabiashara na wakazi wa Ilala, jiji hili la Dar es Salaam. Niwahakikishieni, Dar es Salaam ni salama, Ilala ni salama sana. Tunao wajibu kama serikali kuhakikisha tunasimamia uchaguzi uende kwa uhuru na wa haki. Kama serikali wenyewe mmemsikia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye Amiri Jeshi Mkuu amezungumza swala na ameapia yeye kama Amiri Jeshi Mkuu kusimamia amani na usalama wa Tanzania.